Come to incite people at burials. Mtu amefiwa na loved one, unakuleta vijana hapo kupiga kelele. Sijui kwa wedding ama musician ametengeneza event, it's not even your event. Wewe unaundadia hapo unakuja kuleta kisirani. And that habit is dangerous habit. Our area where I was born, this area, general area central, we are not known for violence. Those behaviors were elsewhere. For the first time, and I'm speaking as the immediate interior minister, I was so downcast to see people burning each other's property.
We Kindiki, Kindiki, juzi umesema sijui Chief Ndindi Nyoro amenyamaza, hajakuongelesha, ukaona hii kitu inakuasha, sasa umeingilia Gachagua.
Kindiki anajaribu kuanza kujibizana na Rigathi Gachagua. Kindiki, tafadhali, wacha ni kuadvise vile nili advise Orezo Ruto, eh? Keep out of this, kwa sababu wewe Rigathi Gachagua atakujibu na utaanza kulia, na sisi kama Wakenya hatujui vile tutakubembeleza uache kulia.
Na mtu mwingine pia nimeona akijaribu kuongea hapa Karen ni mtu ambaye anaitwa Kindiki. Na mimi hata nashindwa Kindiki anaongea anasema nini. Nimesikia Kindiki hapo akisema ya kwamba ati yule ambaye alikuwa analeta vita kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ati ni Rigathi Gachagua. Na nikasikia leo hii alikuwa amekusanya watu walikuwa wameokota hapa Nairobi, akasema amewatoa Tharaka Nithi, na alikuwa ameokota hapa Nairobi akawapatia 500 500 akapeleka hapo Karen. Nikasikia akiwaambia kwamba ati vile ambavyo walitoa Rigathi Gachagua kwa serikali, yeye sasa amekuja akasaidia kupatanisha William Ruto na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nikuambie Kindiki, tafadhali, kama kuna mtu ambaye hafai kuongea Kenya hii akiongea mambo ya Rigathi Gachagua ni wewe. Kwa sababu unajua wewe hiyo kitu umekalia ni kiti ya wizi. Hakuna tofauti ya Kindiki na yule mtu ambaye ameweka workshop, kazi yake ni kununua zile mashini zinaibiwa kwa makampuni, anapelekewa na wakora na wezi, anauziwa kwa bei rahisi. Wewe Kindiki ni kama huyo mtu ambaye ananunua vitu za wizi katika kijiji. Kwa sababu hiyo kitu umekalia, unajua vizuri ya kwamba ni ya Rigathi Gachagua, ndiye alikuwa amechaguliwa na wananchi. Wewe hakuna mwananchi alikuchagua kukalia katika hiyo kiti. Na wewe sababu ni wakili, unajua vizuri ya kwamba alitolewa unprocedurally, kinyume na sheria. Kwa hivyo hiyo kiti haufai kuwa umekalia, ni ya Rigathi Gachagua, haufai kuongea kama wewe ni mwanaume ambaye ako na akili. Na nikuambie, sisi tulikuwa tumesema hatutakuongelelea. Kama viongozi wa Gema tulikuwa tumesema hatutakuongelelea, we will not discuss you, hatutakutusi, hatutakudharau. Hata kama kitu umechukua ni ya wizi, tulikuwa tumesema ya kwamba tutakuheshimu. Lakini hii maneno na majivuno umeanza kuongea. Last week nilisikia ukisema ya kwamba Ndindi Nyoro ni kama assistant chief. Heri Ndindi Nyoro ambaye unasema ni assistant chief na amefanyia wananchi wa Kiharu kazi mpaka wanamtambua. Wewe hakuna mtu hata mmoja umesaidia kutoka hiyo kijiji ya Tharaka Nithi. Wewe ambaye leo hii uko na kiti kubwa unajiita deputy president, hatujaona umesaidia mtu hata mmoja kutoka hiyo kijiji ya Tharaka Nithi. Hakuna lami umepelekea watu wa Tharaka Nithi, hakuna maji ama maendeleo yoyote umepelekea watu. Na yule anaita assistant chief amesaidia watu wa Kiharu, a whole constituency. Leo hii watoto wa Kiharu wanasoma bure. Wewe ni naibu wa rais, umesaidia nini watu wa Tharaka Nithi? Hiyo kiburi umeanza sababu tukikuona ukiongea tunajua ni Kasongo anaongea. Wacha nikuambie, hata kama wewe ni mtoto wetu hapa Gema, umetoka hapa nyumbani, ukiendelea kuongea mambo ya Rigathi Gachagua, tutadili na wewe kama mtu hatujui, tutadili na wewe kama gaidi ya kawaida, tutadili na wewe kama mkora William Ruto wa kawaida, tutapambana na wewe kama mwizi wa kawaida, na tutakujibu bila kukuogopa kila asubuhi ukizungumza. Ya? Kwa hivyo niseme mimi ya kwamba kama unataka amani na sisi, hiyo matusi umeanza kutusi Rigathi wakiwa na Ndindi Nyoro, tafadhali komesha. Lakini ukiendelea tutakupanga vile ambavyo inastahili. Na kama kuna mtu hawezi tishia mtu yeyote hapa mtu Kenya ama Kenya mzima ni Kindiki. Politically you are very useless. Hakuna hata kitu mmepeleka kwa hiyo meza William Ruto, hata kuchukua kama running mate wake 2027, because you are bringing nothing on the table. How you cannot negotiate anything. Hawezi saidia jamii ya Gema, hawezi saidia William Ruto kupata kura. Politically you are useless and very much irrelevant.
Wale tutashindana nao, including my brother who was here, He was deputy president for 2 years. 2 years, deputy president. He will tell us also, as deputy president, what he did for all the counties of Kenya, including Tharaka Nithi. Mimi nimesema annually, every year, I will be giving my account. So yeye atasema wakati alikuwa deputy president, he pushed this road, he pushed this project, he pushed this dam for us. Then hapo tutashindana mambo ya maendeleo. So it's going to be very rough. Watu wasifikirie, it's going to be so rough, my friend. Very rough. It's not going to be easy. You cannot come to incite people at burials. Mtu amefiwa na loved one, unakuleta vijana hapo kupiga kelele. Sijui kwa wedding. Ama musician ametengeneza event, it's not even your event. Wewe unaundadia hapo unakuja kuleta kisirani. And that habit is dangerous habit. Our area where I was born, this area, general area, central, we are not known for violence. Those behaviors were elsewhere. For the first time, and I'm speaking as the immediate interior minister, I was so downcast to see people burning each other's property in Karatina, in Embu, for the first time. People who know each other. Unajua ile duka ni ya fulani, supermarket ya nani, he has employed 20 children from here, unaenda unachoma. Dangerous politics driven by poor leadership. And I have not said leaders should not listen. Listen and look for solutions. Not to listen and follow the crowd and incite them into anarchy, violence. Today, Kisumu, Kondele, used to be the most volatile political town and area in Kenya, where people were burning each other's property and you disrupt transport. Today, the headquarters is in Embu. Hapo Embu kuna kijana amekaa hapo, ati ni mjanja sana, ni maarufu sana hapo, anasanya vijana hapo ya kufunga barabara. Your own parents are passing by there going to hospital. We kiongozi aina gani? You can say the same things you want to say, but don't disrupt the economy. Don't shut down the economy. Don't inconvenience innocent people who have nothing to do with politics. So it's not going to be easy. Nimeona kuna watu wanajipiga kifua, sijui vile watasema, sijui vile watafanya. They have no landing ground. It will be so rough. It will be rough. Ala, sasa niulize, ile siasa nilikuwa nafanya hili kidogo, nilikuwa senator ile, sikuwa na chochote, sikuwa na kiti ya serikali, sikuwa kwa executive. I had to go and beg other people, oh, nisaidie barabara, oh, nisaidie. No, I don't have to beg. Yeah. Alafu unaniambia we go and start opposing President Ruto hapa. There is only one person who can countermand me in Kenya. Only one. The whole country, by the grace of God. Na maombi yenu. Only one person. One. From the executive, judiciary, legislature, two levels of government, everywhere, the whole country, God by his grace and your prayers. Only one person can overturn my decision.
Mazee, zile speech zinaingia leo ati ni kaunta za Wamunyoro hazina aura for aura hata kidogo. Mazee, ule mbaba ni kama alikuwa ameweka spices zote kwa yake. Hadi anaweka msanga lile hapo ndani, unasikia hiyo ni mchuzi. Hadi aliweka pilipili na wengine wetu hatutumiangi pilipili. Sasa zenye zinaingia leo hazina, unasikia hata haina chumvi hiyo speech, haishiki.
We Kindiki, Kindiki, juzi umesema sijui Chief Ndindi Nyoro amenyamaza, hajakuongelesha, ukaona hii kitu inakuasha. Sasa umeingilia Gachagua na umeona Gachagua vile amedismantle, amezitoa, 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 amezitoa mpaka Ruto akanyamaza. Maneno ilikuwa inatolewa, unasikia mpaka hata akina Sudi hawaongei juu Gachagua alikuwa anatoa, anazitoa, anazitoa bila break. Na wewe umechukulia Unasema ati Gachagua sijui anasema one term. Hey, my friend, hata unataka tujue secret zako, unataka tujue secret zako, dawa yenu ni Gachagua. Wacha sasa aanze kukufunua na wewe tujue ukweli wako. Ya Kasongo tumejua yote. Wacha sasa tusikie yako.
Kindiki anajaribu kuanza kujibizana na Rigathi Gachagua. Kindiki, tafadhali. Wacha ni kuadvise, eh? Vile nili advise Orezo Ruto, eh? Keep out of this. Kwa sababu wewe Rigathi Gachagua atakujibu na utaanza kulia. Na sisi kama Wakenya hatujui vile tutakubembeleza uache kulia. Eh? Uwezani na hii, we keep off. Kwa sababu wewe tukikupiga makeup kidogo na tukuvalishe wig, we can easily convince our neighboring countries that sisi kama Wakenya tuko na female deputy president. Na hata ukikataa, ukiongea sauti yako still will prove a point that we are right as citizens. We have a female deputy president. So keep off. Hii inataka wale strong men like Rigathi Gachagua mwenye na sura ngumu na sauti yake akitoa ni ya simba, si wewe. Hii inataka real, real, real men who mean business. Sura ngumu kama za kina Riggy G, eh? Si wewe. Wewe utaambiwa kitu kimoja tu na utaanza kulia. So keep off. Hii vita si yako, una uwezani. Tulia. Ukipewa mic, wewe sifu gava vitu zenye wamefanya, hata zile zenye hawajafanya, yenye ni tuambie hata uongo tutakubali. Lakini vita na Rigathi Gachagua itafanya ulie. Na sisi hatutaki ulie, juu hatujui vile tutakubembeleza unyamaze. Keep off Rigathi Gachagua. Huyo ni simba ya mlima na hata jua ukimuingilia hata wewe utaingizwa kwa hiyo blender. Na ukitoka the other side utakuwa juice na sisi tutakukunywa tu. Vile sasa Orezo anatengezwa kama juice. And we are very happy vile anakarangwa na Rigathi. Keep off mambo ya Rigathi Gachagua. Don't mention him. Huyo si ligi yako, uwezani na yeye. Wewe vipi bana? Tulia, tulia.